Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine, mwanaharakati Mange Kimambi afichua siri nzito ya maafisa wa kijeshi kutoka katika mataifa jirani kuanza kualikwa katika Jamhuri ya Tanzania, huku ikisaliwa takriban siku chini kwa uchaguzi mkuu kufanyika kikatiba. Je, ni kipi ambacho uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita imeweza kuogopa? Maneno yake CAPTAIN TESHA hivi sasa yanazidi kudhihirisha wazi kwamba wanazidi kusimama na vijana Gen Z wanaozidi kuandamana dhidi ya uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita kushindwa kurejea mamlakani kwa mara nyingine. Mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike video hii ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
Hi guys, mambo yanazidi kupamba moto huku. Sasa baada ya ile video yangu ile ambayo nimepanic sasa. Ndo wanajeshi wetu wamekuja bwana. Wamenifuata wale wale siku zote. Wamekuja wamenifuata. Wananiambia Mange, sio kila kitu lazima tuwe tunakwambia, kwa sababu wewe tunachokwambia unaenda unapeleka kule. Kwa hiyo vitu vingine vinapanikisha wananchi. Ndio maana sio lazima sisi tuseme kila kitu tunachokijua. Mpaka sasa hivi wameshaingia wanajeshi wa Uganda 500. Wameshaingia. We already know. Wameshaingia wanajeshi 500. Amejaribu kuwapata na wanajeshi wa Kenya, but so far hawaja cross. Na ameshaingiza hawa 500 wa Uganda, na kuna wengine bado, yani kwamba wanaingia kidogo kidogo. Anataka waingize na hao wengine. Hiyo siku wengine atawavalisha nguo za polisi, wengine atawavalisha nguo za jeshi. Kwa wananchi watatoka pale watazani hao na wanajeshi wako nao, kumbe ni kawatoa Uganda. Akaniambia bwana, sisi tumeshajipanga tayari, tunajua nyie cha kufanya. Nyie don't panic, just trust in your army. Nyie aminini mna jeshi linalojielewa. Nyie aminini mna jeshi ambalo litawalinda. Na nyinyi inabidi mkumbuke kwamba nyinyi ndio mnaotulipa sisi, sio Samia. Samia awepo hapo, asiwepo, yoyote mwanasiasa yoyote atakayokuwepo hapo, sisi hela ya mshahara wetu uko pale pale, kwa sababu tunalipwa na wananchi, hatulipwi na wanasiasa sisi. Kwa hiyo nyinyi aminini jeshi lenu lipo. Hao Waganda sisi tumeshajipanga. Kwanza it's so easy kwetu sisi ku-identify hao Waganda. Kiswahili chao tu na chetu vitu vitu tofauti. Yaani tukisema tuongee nao tule dakika moja, sentence moja, tayari unajua sio Mtanzania huyo. Wakaniambia wewe don't worry, hawa Waganda watarudi kwao, hawana miguu, hawana mikono hao. Yaani sisi tumejipanga. Nyie cha kufanya hiyo tarehe 10, hiyo tarehe 29 tokeni. Nyie tokeni, sisi tunamaliza kazi. Hiyo tunawa promise. Nyinyi cha kufanya tokeni ndani. Hakuna cha Waganda, hakuna Mganda anakuja kufanya kitu hapa. Sisi tumeshajipanga and we know everything. Na kuhusu Mkunda, sisi tayari tunajua Mkunda yuko wapi. Mkunda ndo anaye facilitate hao Waganda kuingia nchini. Ni Mkunda ndo anafanya hii operation yote, kwa sababu keshaona jeshi lake limeshajitoa, yani liko kivyao. Kwa hiyo anatafuta jeshi lingine sasa la kumsaidia Samia abaki madarakani. Akanambia hapa issue iliyopo. Yaani hiyo kanambia, ameniambia yani wewe umechelewa tu kupost zile jana kuhusu wale wanachimba. We already know. Na ndio maana sisi tumegoma kuwa na Samia. Tayari tunajua rasilimali wanavyochimba, wanavyoiba, wanapeleka Uarabuni, yani nchi nzima, yani nchi nzima wanaibagaza. Sisi tayari tunajua, ndio maana hatuko na rais, hatuko na rais sababu tunajua anachokifanya kwenye nchi na plani alionayo na hii nchi. Kwa hiyo nyie just relax. Sisi tumeshajipanga. Hao Waganda hawatowaumiza, hawatofanya chochote. Hao Waganda watarudi kwao, hawana miguu hao. Kwa hiyo nyie just relax and waambie watu tarehe 29 watoke kwa wingi, watoke kwa wingi. Sisi kazi tunaenda kuimaliza. Huyo Samia hatoboi. Yaani wameniambia, yaani huyo Samia hatoboi. Hatoboi, hakuna miaka 5 ya urais wa Samia haipo. Wanaambia yani waambie Tanzania hakuna miaka 5 ya urais wa Samia haipo. Jeshi, for as long as jeshi la Tanzania lipo, haipo.
Kwa hiyo guys, mimi sasa hivi kidogo nimerelax, yani the situation is under control. They know everything. Yani hakuna siri, hakuna nini, they know everything. Na wameshajipanga. Kwa hiyo sisi tarehe 29, jamani, hakuna mtu kubaki ndani. Hakuna Mtanzania kubaki ndani tarehe 29. Yani wewe ukibaki ndani, sijui yani hakuna kubaki ndani. Ndani wabaki watoto tu. Tarehe 29 kila mtu barabarani. Tunaikomboa hii nchi kwa majangili. Na hii issue yote, ugumu wote huu wa Samia kuachia nchi, ndugu zangu, ni hayo makaa mawe, ni hiyo lithium, ni hiyo gesi, ni hizo gold, ni hizo mali asili ndio kina Kikwete hawataki mtu, yani wameshazishika, wanachimba sasa hivi. Samia mwanae wanachimba sasa hivi, wanapeleka makaa mawe, alafu unawaambia uwatoe madarakani hivi hivi, ndio hawaelewi kitu. Kwa hiyo tarehe 29 kila mtu atoke ndani, ndugu zangu, share this video. Kwa maana sasa hivi mnamuona Samia kwenye speech zake kapata confidence kubwa, especially leo kapata confidence. Mimi amiri jeshi mkuu, jeshi analoliongelea sio la Tanzania, anaongelea jeshi la Uganda. Ameshawaingiza, kwa hiyo kapata confidence kwamba sasa hivi kesha lipia ulinzi wa yeye kubaki madarakani. Kwa hiyo hana haja ya kudepend na jeshi la polisi la Tanzania au jeshi la wananchi. Yani kesha wapata Waganda, ndio maana sasa hivi mnamuona yani kapata ma confidence, mimi amiri jeshi mkuu, anaongelea jeshi la Uganda.
Naam, mtazamaji wangu, natumai umeweza kusikiza maneno ambayo Mange Kimambi ameweza kuyazungumza kuhusiana na uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita kuchukua maafisa wa kijeshi kutoka katika Jamhuri ya Uganda. Mtazamaji wangu, hatua hii inazidi kusikitisha na ndipo ambapo umeweza kuona taifa la Kenya limeweza kujitenga na kashfa hiyo. Mtazamaji wangu, kwanza kabisa tungependa turudi nyuma kidogo katika Jamhuri ya Kenya kipindi na wakati wa maandamano ya vijana Gen Z, kuna maafisa wa polisi waliokuwa na sare tofauti kabisa na za Jamhuri ya Kenya. Hivyo basi wao waliweza kuhusishwa na madai mazito ambayo yalikuwa yakiaminika maafisa hao kipolisi walikuwa wakitumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na vijana Gen Z katika maandamano yaliyokuwa ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na 25. Sasa katika Jamhuri ya Tanzania, kutokana na maandamano yaliyoweza kuratibiwa kufanyika tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka 2025, huenda maafisa hao ambao Mange Kimambi ameweza kuwazungumzia kuwa katika Jamhuri ya Tanzania kwa ajili ya zoezi la kujaribu kusitisha maandamano ya vijana Gen Z, basi watakuwa na nguvu ama madaraka sawia na yale ambayo tuliweza kushuhudia katika Jamhuri ya Kenya wakati vijana Gen Z waliokuwa wakiandamana kwa ajili ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 walikuwa wakipigwa na hata baadhi yao kupigwa risasi. Mtazamaji wangu, hatua hii inazidi kudhihirisha maneno aliyoweza kuyazungumza Captain Tesha kipindi na wakati ambapo aliweza kuwa gumzo nzito katika mitandao ya kijamii ya kwamba jeshi lipo tayari kusimama na wananchi wa Tanzania na sio uongozi mzima wa serikali ya awamu sita. Je, mtazamaji wangu, wewe mtazamo wako ni upi? Ni vyema kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo utaweza kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.